Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya tatu ya simulizi yetu makini kabisa, inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kujuze tu kwamba hapa YouTube tupo sehemu hii ya tatu leo, lakini huko kwenye application ya SMX app simulizi hii imefika mwisho kabisa, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa kabisa. Na kama una kumbukumbu nzuri, tulipoishia sehemu ya pili ilikuwa ni pale ambapo Mage alikuwa amekuja, alikuwa hajaongea chochote na akatoka, lakini baadaye akaja tena mbio mbio ndani. Je, alikuwa amekuja kufanya kitu gani tena? Karibu sana tuweze kujumuika sote kujua kilichoendelea katika sehemu hii ya tatu ya safari hii ngumu ya kutafuta jinsia yangu. Mimi naitwa Felix. Lakini siku chache baadaye nilimuona akiwa anarejea tena kwa kasi kweli kweli. Nilimtazama kwa makini wakati akiwa anazipiga hatua kunijia. Akanifikia Mage. Dickson, nimefuata nguo zangu. Alizungumza vile na ukweli alikuwa ananitazama tu, lakini aliponiona sina lolote la kujibu, akazipiga hatua kuufuata mlango wa kuingilia chumbani, akaufikia na kisha kuzama kabisa ndani. Nikamfuata nyuma yake na kuingia chumbani humo pia. Nilimuona alikuwa anainama kuziokota nguo zake ambazo hizi zilikuwa chini ya kitanda. Alinyanyuka na nguo hizo mkononi mwake tu. Zilikuwa ni nguo zile zile ambazo alikuwa amezivaa tulipokutana jana usiku. Niligarisha macho nikiwa namtazama wakati akiwa anaomba njia ya kupita. Hapana. Huyu bila shaka atakuwa anafahamu kila kitu kuhusiana na tatizo langu huyu. Hebu ngoja niende naye tu kwa upole huyu. Nilijiwazia vile na huko nilikuwa najisogeza karibu yake kabisa Mage. Mage mpenzi wangu. Nilizungumza vile kwa upole na huko nilikuwa natoa mikono yangu kiunoni mwake Mage. Niache. Niache kabisa Dickson, niache kabisa. Alizungumza vile na huko alikuwa ananipiga piga kifuani, kipigo hicho wala hakukudumu. Akanikumbatia na huko alikuwa analia kwa kuzivutia kama kwa ndani tu. Mage, tafadhali naomba niambie ukweli, ni kitu gani ambacho kinakuuliza na kitu gani kinachokufanya unipatie majibu ya ukali namna hiyo? Bado Mage alikuwa anaendelea tu kulia. Usilie bwana Mage. Nilizungumza vile na huko nilikuwa na mgando wa kifuani mwangu na kisha kuanza kuyafuta futa machozi yake usoni mwake. Alitulia na kubaki akiwa analia kwa kwikwi peke yake. Niambie basi Mage, alikuwaje ukaondoka na kuacha nguo yako hapa jana? Mage alinyanyua uso wake na kisha kunitazama mimi usoni. Dick, aliita vile Mage kwa sauti ambayo alikuwa imejaa upole na huku alikuwa anazivuta kamasi zake ndani tu. Na kusikiliza Mage, niambie, ni kwa nini jana ulikuwa unataka kunidhalilisha mimi? Kukudhalilisha? Kivipi tena Mage? Hakuzungumza, badala yake alianza kulia tu. Nilishindwa kabisa kuelewa, nikabaki nikiwa namsubiri tu amalize kulia ndipo aendelee. Mara baada ya kumaliza kulia sasa akaendelea kuzungumza. Kwanza umeniharibu kabisa Dick. Umeniharibu Dick. Alizungumza vile Mage na huku alikuwa ananipiga piga kifuani kwa mikono yake tu. Nimekuharibu kivipi tena Mage? Yaani hata hapa kuzungumza na wewe ni kwa vile tu kwa sababu uko katika moyo wangu. La sivyo ningekuwa tayari nimeshakupoteza duniani hapa Dick. Kivipi tena Mage? Hebu nipatie story full basi niweze kukuelewa. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona hapa nina majanga sasa, unavyonieleza mafumbo yako na kuwa sikuelewi kabisa Mage. Hebu niache Dick. Yaani kitu ufanye mwenyewe alafu najifanya hujui kweli? Nami kuna vitu mpaka sasa vinanichanganya Mage kuhusiana na usiku wa jana. Hebu naomba niweke wazi basi na kisha na mimi nakueleze kilichonitokea Mage. Mage alibaki kimya tu akiwa anazivuta kamasi zake ndani kupitia pua yake, nami nilibaki kimya tu nikiwa naendelea tu kumsubiria azungumze mwenyewe. Akanitazama usoni Mage. Kusema kweli Dickson, nakupenda sana. Ndio najua Mage. Lakini sasa naomba niambie kitu gani ambacho nilikufanya jana. Nilizungumza vile na huko nilikuwa namkazia macho tayari kwa kujua kilichojiri hapo jana. Ukimya ulitawala. Mara baada ya kupita sekunde nyingi za ukimya sasa nilimsikia Mage alikuwa anaanza kuzungumza. Jana uliponiingiza humo ndani, wakati tunaendelea na mambo yetu, Sijui hata ilikuwaje nikapatwa na usingizi mzito mno ambapo sikuwahi kabisa kupata kabla. Alizungumza vile Mage na kisha aliweka kitu hapo. Niliongeza umakini kumsikiliza zaidi. Akaendelea tu kuzungumza. Nilipokuja sasa kuamka sikukukuta wewe. Nikajua uko sebuleni labda pengine. Lakini nilipoenda sebuleni pia sikukukuta. Nikarejea chumbani kwa lengo la kufuata simu yangu. Mage alinyamaza akiavuta mafunda ya mate kinywani mwake. Niliganda kwa makini tu nikiwa namtazama usoni Mage. Akaendelea tu kuzungumza. Lakini wakati niko chumbani humo nilisikia kama sauti yako kutoka dirishani. Nikajisogeza upesi dirishani hapo, lakini tayari ulikuwa umeshapita. Nikamkatisha kwa kumwachia swali. Ilikuwa ni saa ngapi wa muda? Ilikuwa ni kama saa 6 hivi na inaelekea saa 7. Mwili wote ukaanza kunisisimka tu. Ehe. Ikawaje sasa? Sasa mara baada ya hapo nikasema kwamba ngoja niende sebuleni labda nitakuona, maana ulikuwa unaelekea upande huo huo. Nilipofika sebuleni ndipo sasa niligundua kwamba kumbe ulikuwa na huyo mume mwenzio mzee huyo. Masikio yangu yalipokea moja ya mipango yenu kwamba mlikuwa mnataka mpige simu mume wangu aje chumbani humo. Na ndio kweli sasa nikamsikia huyo mume mwenzio akiwa anamalizia maongezi ya simu ya mume wangu. Alikuwa anamtaka arudi upesi anione namna ambavyo ulikuwa unaniingilia kinyume na maumbile. Ndio sasa nikatoka ndani humo nduki, na nilikuwa mtupu kabisa kama nilivyonyanyuka kitandani. Nikaenda kukimbilia chumbani wangu nikiwaacha barazani hapo miji ya naume mizima mnajadili ujinga tu. Sasa lengo lako hata sijui lilikuwa nini Dickson, na kwa taarifa yako mume wangu aniache. Nakwambia kabisa amepuuzia taarifa hizo zote, na wiki ijayo tunahama, tunakuacha na nyumba yako mlawiti mkubwa wewe. Alimaliza kuzungumza pale Mage kwa kunisukuma na alikuwa anaachia sojo kali na kisha kuondoka kwa kasi kweli kweli. Alifunga mlango na kisha kuisha zake tu. Sasa yaliyozungumza binti ni ya kweli kweli haya? Ama ndio inawezekana kwamba imetumwa kuja kutazama tu kama hatima yao imetimia? Bila shaka hiyo binti na yule mzee watakuwa wanahusika tu. Haiwezekani kabisa hiki ambacho anakisema yeye mimi nikisifahamu kabisa. Mzee ananiambia kwamba saa 6 alikuja na tukazungumza. Alafu na binti naye ananiambia kwamba saa 6 alitokea hayo. Iwaje sasa wajue wao peke yao na sio mimi? Nilikuwa najiuliza pale maswali na huko nilikuwa nimeendelea tu kusimama ndani humo. Nikaingiza kwa mara nyingine tena mkono wangu wa kushoto ndani ya taulo langu. Bado jinsia ile ile ngeni kwangu ilikuwa inaendelea kuning'onga vile vile. Nilijizonga kwa ghadhabu na kuketi chini. Niliketi na kisha kuanza kutafakari namna ya kujikwamua katika tatizo hilo ambalo sikujua kabisa lilikuwa limeanzia wapi. Sasa hapa inabidi nimwambie Mudi tu. Anaweza kunipatia ushauri wa kuondokana na hili tatizo. Lakini ni kweli kabisa nimwambie Mudi? Hapana. Lazima atataka aone tu. Sasa hapo kwenye kuona kweli nitabaki salama? Bado nilikuwa nabaki kwenye bumbuazi nisielewe kabisa nini cha kufanya. Nilizitoa pumzi kwa nguvu kabla ya kuamua kusimama. Nikajisogeza karibu na kioo na kusimama. Wakati nilikuwa naendelea tu kujitazama kwenye kioo kile, kuna wazo la kipumbavu likanijia pale pale. Lilikuwa ni wazo la kujichezea ili kusudi nione kama hadi hisia zangu za kike zimo ama bado zilibaki hisia zile za kiume. Nikalitoa taulo katika mwili wangu na kisha kubaki mtupu kabisa. Nilikuwa nikipandwa na ghadhabu mno kila ambapo nilikuwa nakiona kitumbua kimenona katikati ya mapaja yangu mithili ya vitumbua vile ambavyo huwa na vihondo muraga kwa wake za wapangaji wangu. Kadri ambavyo nilivyokuwa nazidi kukitazama kupitia kioo, ndivyo hisia za kitumbua cha Mwanaidi mke wa mzee Nchunjugo zilivyokuwa zikija katika kichwa changu. Vilikuwa vinafanana mno na hiki kitumbua changu hiki. Sasa hili balaa hili. Nilizungumza pale na huko nilikuwa nautoa mkono wangu juu ya kidubwasha hicho kilichokuwa kinafanana kabisa na kile cha Mwanaidi. Lakini wakati nilikuwa naendelea tu kufanya hivyo, kuna sauti nilianza kuisikia kwenye masikio yangu. Usijichezee. Moto wake hautaweza kabisa kuzuia mpaka uingiliwe na mwanaume. Nilizungumza vile kwa mshangao kweli kweli, na huko nilikuwa najirudisha nyuma mara baada ya kusikia sauti hiyo. Nikaliokota taulo langu na kisha kujipachika kwenye mwili wangu.
Nikajiweka kitandani nikiwa nashindwa kabisa kuelewa ni kitu gani nifanye sasa mara baada ya hili tatizo. Nikajilaza chali na huku hisia za kilio zilikuwa zinanisakama tu. Siku tatu zilipita, bado tatizo lilikuwa linaendelea kuniganda vile vile. Ile jinsia ngeni kabisa ya kike bado iliendelea kuwa maumbile katika jinsia yangu mimi. Nilikuwa najisikia fedheha kweli kweli kuonana na Asia ambaye huyu alikuwa analifahamu tatizo langu hilo. Kwa hivyo nilikuwa natumia muda mwingi sana kumkwepa Asia. Mara kibao ambazo alikuwa anakuja nyumbani nilikuwa najifungia ndani pasipo kujitoa, na hata kwenye simu hakuweza kabisa kunipata, maana nilimpiga tofali muda mrefu kweli kweli. Maisha yalikuwa yanazidi kuendelea tu, na huku nilikuwa natafuta ufumbuzi wa siri bila kumshirikisha mtu yoyote ule. Hata nilipokutana na rafiki yangu Mudi Gai, naye sikumgusia tatizo langu hilo hata kidogo. Badala yake tulizungumza tu mambo ya kuripoti katika ajira mpya niliyokuwa nimepangiwa. Akanipatia utaratibu wote niliokuwa nimepangiwa na serikali, maana yeye ndio aliyokuwa na simu kubwa. Mimi nilikuwa na kiswaswadu tu. Akaniambia kwamba nilikuwa nimepangiwa kazi hiyo ya ubwana shamba katika mkoa wa Rukwa ndani ya wilaya ya Nkasi. Basi kuna pesa nilimuomba niazime kwa ajili ya safari hiyo, na bila ajizi kabisa rafiki yangu Mudi akanikopesha pesa hiyo, ambayo hii nilipanga nyingine niende nayo na nyingine nizitunze ndani kwenye kabati la dharura. Niliagana naye na kisha kurejea nyumbani tayari kwa kujiandaa na safari hiyo siku ambayo itafuata. Lakini kabla sijaenda nyumbani, kwa sababu bado ilikuwa ni mapema sana, niliamua sasa kuchukua usafiri wa kunipeleka Ubungo kabisa kwa lengo la kukata tiketi. Na kipindi hicho nakumbuka stendi kuu ilikuwa pale Ubungo kabla ya sasa kuhamia huko Mbezi. Mara baada ya foleni za hapa na pale sasa nilifanikiwa kufika Ubungo. Mara baada ya madalali kunisumbua sana na kuwapangua, nilifanikiwa kukata tiketi ya basi kwa ajili ya safari ya kesho kuelekea huko wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Kwa mujibu wa wakatishaji tiketi waliniambia kwamba siwezi kupata gari la moja kwa moja mpaka Nkasi, kwa hivyo ilikuwa ni lazima nipande gari la Sumbawanga. Basi hakukuwa na ubishi wowote ule, ikabidi sasa nikate tiketi ya huko Sumbawanga. Na mara baada ya mchakato wote kukamilika, nikaelekea stendi ya daladala nikiwa na tiketi yangu mfukoni. Nilidandia daladala na safari ya kuelekea nyumbani ilianza. Nilifika nyumbani kwangu na siku hiyo sasa niliamua nitoke upande wa uani kabisa. Wakati nilipotokea tu sehemu hiyo, nilikutana na kina mama wengi tu ambao hawa idadi kamili sikuipata kwa sababu nilikuwa na aibu kidogo ya kutazama wanawake wakiwa wengi. Wakina mama hao sasa walikuwa katika maongezi yao tu, na huku wengine walikuwa wanasuka na nywele. Kati ya kina mama hao walikuwepo wake wawili wapangaji zangu. Alikuwepo Mwanaidi pamoja na huyo Mama Feti, na pia hata yule rafiki wa Mama Feti ambaye nilimpata usiku ule kule kwenye kigoma cha Uruguay, naye alikuwepo pia mahali pale. Nikawapita bila hata kuwasalimia, lakini wakati nikiwapita kuna kauli nilisikia kutoka kwa Mama Feti huyo. Baba mwenye nyumba ndo huyo sasa huyo. Kauli hiyo ilinifanya nisiendelee tu na safari yangu. Nikajibanza kwenye ukuta kusikiliza kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya wanizungumzie. Nikawasikia wakiwa wanazungumza sasa. Nenda bwana, mimi naogopa. Sasa unaogopa kitu gani? We nenda bwana. Mwana basi naomba nipeleke. Huyu naye aibu zake huyu. Nilisikia kauli hiyo kutokea kinywani mwa Mwanaidi, na huko sauti za kama alikuwa anajiinua chini zilikuwa zinafuatia. Hatua zake na mama hao zikitembea zikafuatia kusikika katika masikio yangu. Nikajiondoa kiwambazani hapo nilipokuwa nikizipokea sauti hizo haraka haraka. Niliendelea tu na safari kwa hatua kubwa kubwa ili wasije wakanikuta. Niliufikia mlango wa chumba changu na kisha kuanza kufungua. Nikiwa tayari nimeshaufungua, wale mabinti tayari walikuwa wameshanifikia. Kaka Dennis, Mwanaidi aliita vile kwa sauti ambayo hakunizoesha kabisa. Nadhani ilikuwa ni staili ya kumpoteza maboya yule ambaye alikuwa amefuatana naye. Niambie. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nawatazama. Alipanda kwenye kibaraza akiwa anafuatwa na huyu mwenzake ambaye kwenye macho yangu hakuwa ni mgeni kabisa. Sema ni wapi nimeshawahi kumuona ndio sikukumbuka kabisa. Wakanisogelea na kisha kusimama karibu yangu. Mwanaidi alimgeukia yule mwenzake na kisha kuanza kumuongelesha. Haya, mwenye nyumba ndio huyu hapa, mwambie sasa. Yule binti akamtazama Mwanaidi na kisha akageuza uso wake kwangu, na huku alikuwa ametawaliwa na aibu fulani hivi. Shikamoo kaka, akanisalimia vile huyu mwenzake. Nilitikisa kichwa kuitikia badala ya kuitikia kwa mdomo salamu hiyo. Ilikuwa na mara baada ya kumwona binti huyo hakuwa na umri wa kuniamkia kama hivyo. Kaka samahani, Mimi ni jirani yako, nimepanga nyumba ya pili kutoka hapa kwenye nyumba yako. Alinyamaza kidogo na huku alikuwa ananitazama usoni. Nilitikisa kichwa kumaanisha alichokuwa anakizungumza nilikuwa nimekielewa. Na kisha aliendelea tu kuzungumza. Sasa nimepata mgeni wa kiume. Kaka yangu amekuja leo. Sasa nilikuwa naomba nafasi ya kulala kwa usiku wa leo tu. Kesho naondoka nyumbani. Naomba nisaidie sana kaka yangu, maana nina chumba kimoja tu na sina pa kumweka kaka. Nikamtazama kwa sekunde kadhaa mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo. Aibu ilikuwa inamvaa huyu dada. Aliinamisha uso wake chini tu kwa aibu. Nikazishusha pumzi kabla ya kuanza kuzungumza. Ametokea wapi? Nikamuuliza vile. Ametokea nyumbani Sumbawanga huko. Sasa alikuja kwenye mishe zake, bahati mbaya mishe zimegoma. Ndio sasa akanipigia simu mimi. Sasa kakangu, kama unavyojua naishi nyumba ya kupanga chumba kimoja tu. Ndio nimekuja kwako uweze kunisaidia. Naomba nisaidie sana kaka yangu kwa usiku huu tu, maana ameshakata tikiti tayari. Niliganda tena nikiwa namtazama tu na huku kichwani nilikuwa nafikiria jambo hivi. Kabla hata sijazungumza chochote, huyo binti aliendelea tu kubembeleza ili kusudi kunishawishi nikubali. Sawa sawa. Anaitwa nani? Anaitwa Kiemba. Sawa, atakuja saa ngapi sasa? Ni usiku baada ya chakula. Nadhani itakuwa ni saa 2 saa 3 hivi. Sawa basi atanikuta. Nilijibu vile na huko nilikuwa naufungua mlango tayari kwa kuzama ndani. Nilizama ndani na kisha kuufunga mlango. Nilikwambia mimi baba mwenye nyumba wangu hanaga shida kabisa. Nilipokea sauti ya Mwanaidi akiwa ananisifia kutokea nje. Nikajitupia kwenye moja kati ya sofa pale sebuleni. Nilikatisha makalio yangu tu kwa staili ya kukalia kiuno na mgongo nikiwa nimeulaza kwenye egemezo la sofa hilo. Njaa nilikuwa naihisi ndani ya tumbo langu, lakini hamu ya kula sikuwa nayo kabisa muda ule. Mara ya mwisho kula kwa siku hiyo ilikuwa ni asubuhi kabla ya kwenda ofisini kwa Mudi, ambapo huko niliingiza kipande kimoja tu cha muhogo wa kukaanga tumboni mwangu. Kila ambacho nilichokuwa nafikiria katika fikira zangu, roho ilikuwa nakataa kabisa. Nilibaki sebuleni hapo na huko nilikuwa nafikiria hatima maisha yangu tu. Kuna muda nilikuwa nafikiria hata kuachana kabisa na safari ya huko Nkasi huko, maana sikuona kabisa hata umuhimu wa kazi, ili hali kilichokuwa kinanifanya nifanye kazi kwa bidii sikuwa nacho tena, sikuwa na jinsia tena. Bado nilikuwa naendelea tu kubaki hapo sebuleni nikiwa nawaza na kuwazua mengi bila muafaka, hadi pale usingizi uliponichukua kabisa. Nilikuja kuamshwa mara baada ya kusikia kelele za mlango wa geti ukibamizwa kwa nguvu kweli kweli. Nikajikurupua na kisha kuketi kitako. Giza tayari lilikuwa limeshaingia na mbu nao walikuwa wanajifaidia mwili wangu tu muda ule. We nani? Nilihoji vile na huko nilikuwa naangaza macho yangu upande wa mlango nilipohisi kuna mtu, lakini sikumuona kabisa. Kulikuwa kimya tu, lakini hatua za nyayo za mtu huyo nilikuwa nazisikia zilikuwa zinakinzana sakafuni tu. Wewe na kabla hata sijamaliza kuzungumza nilichokuwa nimekusudia kuzungumza, nilishtukia nikiwa naziba mdomo na mtu ambaye alikuwa amenifikia na kujiketisha kwenye mapaja yangu. Sauti ya shh ilifuata muda ule. Dickson, mtu huyo ambaye bila shaka alikuwa ni mdada, aliita jina langu kwa sauti ya kudongona hivi. Bado sauti ya mtu huyo sikuipatia picha kabisa. Nilibaki kimya tu nikiwa sifahamu lolote kati ya kuitika ama kutoitika. Dickson, ni kwa nini unaondoka bila kuniaga? Mwanaidi? Niliita vile mara baada ya kuhisi sauti hiyo ilikuwa ni ya Mwanaidi, mke wa mzee Nchunjugo. Shh, shh, shh. Mbona unazungumza kwa sauti kubwa Dickson bwana? Punguza sauti yako. Ni nani aliyekuambia kwamba mimi nataka kuondoka? Na kama nataka kuondoka na kwenda wapi sasa? Niliuliza pale na huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Nimesikia kutoka kwa mume wangu mimi. Mumeo? Ameambiwa na nani kwamba mimi nataka kuondoka? Sijui. Lakini ndio hivyo kama nilivyokuambia. Ni kweli unaondoka ama namna gani? Badala ya kujibu swali lake sasa nilibaki nikiwa nafikiria ni nani aliyemweleza mzee Nchunjugo kwamba nilikuwa na mpango wa kusafiri. Na ukiangalia ni kweli kabisa nilikuwa nimeshakata na tiketi kwa ajili ya kusafiri kuelekea Sumbawanga. Akanishtua kwa kuniita Mwanaidi. Diki. Naam. Ni kweli kwamba unasafiri? Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kumweleza ukweli kabisa Mwanaidi wa safari hiyo, lakini kilichokuwa kinanipeleka huko sikuweza kabisa kuweka wazi kwake.
Bado kichwani nilikuwa nikijiuliza ni wapi alipozipata taarifa hizo Bwana Nchunjugo, wakati hakuna mtu yoyote niliyemwambia kuhusiana na safari hiyo zaidi ya Mudi Guy tu basi. Maana hata Asia mwenyewe, mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa ndoto zangu, sikumweleza safari hiyo. Nilijaribu sana kufikiria labda ni kweli nilimweleza mzee huyo, lakini hakuna kumbukumbu yoyote iliyokuja kichwani mwangu kunikumbusha swala hilo kwamba nilimweleza mzee huyo. Kwa hivyo sasa ukiondoka utarudi lini? Mwanaidi akaniachia swali wakati bado nikiwa busy tunatafakari. Inategemea. Inategemea na nini? Tutazungumza vizuri Mwanaidi, wala usijali. Ukimya kidogo ulipita na huku nilikuwa nazisikiliza pumzi za Mwanaidi zikitolewa kwa nguvu nje. Sawa, lakini basi naomba uninani hata kidogo kusudi niendelee kukukumbuka mpenzi wangu. Alizungumza pale Mwanaidi kwa sauti iliyokuwa na kulemba iliyotokea puani hivi. Alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anakihitaji kwa vitendo. Aliunyanyua mkono wake na kisha kuutoa kifuani mwangu. Akaanza kukipapasa papasa kifua changu kupitia juu ya fulana ambayo nilikuwa nimevaa. Aliushusha taratibu na kisha kupeleka chini. Alipokaribia karibu na mapaja yangu nikaibana miguu yangu kwa nguvu. Vipi tena? Akaniachia swali hilo na huku alikuwa anasitisha zoezi hilo ambalo alikuwa amedhamiria kulifanya. Sikujibu kitu, aliendelea tu na zoezi lake. Nikaunyanyua mkono wangu na kwenda kuzuia mkono wake uliokuwa tayari kabisa kuzamishwa ndani ya suruali yangu. Diki, mbona unanifanyia hivyo lakini jamani? Alilalamika vile kwa sauti iliyokuwa inaonyesha kuzidiwa kabisa. Mara pale pale nikasikia mlango ulikuwa unagongwa. Ndio ulioniokoa kutoka kwenye fedheha ile ambayo nadhani muda mfupi ujao ingenifikia. Mwanaidi alijitoa juu yangu upesi. Baadaye nikasikia mlango wa chumbani ulikuwa unafunguliwa. Bila shaka ni yeye ndiye aliyekuwa ameelekea chumbani humo. Nikajinyoa pale kitini na kisha kusimama. Nikaielekea switch ya ukutani sebuleni hapo na kisha kuruhusu mwanga wa taa chumbani humo. Mara baada ya kuiwasha, zile hodi za mlangoni ziliendelea tu tena mara baada ya kuwa zimekoma kwa sekunde chache. Nakuja, nilijibu vile na huko nilikuwa nazipiga hatua kuelekea kule mlangoni. Kabla ya kufungua mlango huo sasa nilibofya switch ya taa ya nje iliyokuwa karibu na mlango huo na kisha nikauelekea mlango na kuufungua mara baada ya kuufikia. Mara baada ya kutoa uso wangu nje sasa ndipo nilikutana na huyo binti aliyekuja awali na Mwanaidi akimwombea kaka yake aje kulala hapa. Nadhani aliyekuwa pembeni yake ndiye huyo kaka yake mwenyewe. Alikuwa ni mwanaume mwenye umri mkubwa kushinda hata mimi. Hakuwa ni mrefu, alikuwa ni mfupi na huko kichwani alikuwa ameziondoa kabisa nywele zake zote. Kupitia mwanga wa taa wa nje barazani hapo nilifanikiwa kutambua kwamba mwanaume huyo alikuwa na nywele zilizokuwa zimeotea kwenye tundu za masikio yake. Zamida kaka, yule binti akanitolea salamu na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Salama tu, karibuni. Asante. Yule mwanaume sasa alijibu vile kabla ya kuniachia salamu. Za saizi bwana. Salama tu. Kaka, binti aliniita vile kabla ya kuendelea kuzungumza. Huyu ndio kakangu ambaye nilikuja kumwombea muda ule. Kwa hivyo ndio nimemleta sasa hivi. Ah, sawa sawa basi hamna shida kabisa. Karibu sana kaka. Asante, asante bwana. Binti alimpatia shuka yule mwanaume na huku alikuwa anazungumza kwa lugha ya kikabila na kisha yeye aligeuka tayari kwa kuondoka zake. Haya jamani, basi muwe na usiku mwema. Haya nawe pia. Nilimkaribisha huyo jamaa ndani, tukazipiga hatua kuzama sebuleni mara baada ya kufunga mlango. Karibu sana bwana. Asante sana. Aliketi kwenye moja kati ya sofa pale sebuleni. Nakuja, ngoja kidogo niweke mambo sawa eh? Hamna neno kabisa kaka. Nilimwacha mwanaume huyo sebuleni pale nikazipiga hatua kuelekea chumbani. Chumbani humo sasa nilikutana na Mwanaidi akiwa amesimama mlangoni tu. Vipi? Akanitupia swali kwa sauti ile ile ya kunong'ona na huku alikuwa ananitazama usoni. Yule mgeni ndo amekuja tayari ule. Sasa itakuwaje? Itakuwaje kuhusu nini tena Mwanaidi? Utaniagaje sasa Diki? Labda nikukisi tu na kisha uende basi. Ah bwana, ya tunaondoka huko hujui lini utarudi alafu niage kwa busu tu kweli jamani Diki? Alizungumza kwa staili fulani iliyokuwa na madeko mithili ya yule ambaye alikuwa anazungumza naye, labda pengine alikuwa ni mumewe wa ndoa kabisa. Sasa tutafanyaje na mgeni yuko sebuleni hapo bwana Mwanaidi? Hivyo hivyo bwana, nitajitahidi kuibana sauti. Alizungumza pale Mwanaidi na huku alikuwa ananisogelea na kuitua mikono yake mabegani mwangu. Hapana. Hapana Mwanaidi, hilo haliwezekani bwana, na kufahamu vizuri sana wewe. Hautoweza kabisa bwana.
Diki jamani. Sasa alikuwa anaupapatikia mwili wangu na huku alikuwa anaonyesha yuko tayari kulifanya lile ambalo alikuwa amedhamiria. Nilijaribu sana kumzuia lakini bado alionyesha kigangamizi kweli kweli, na hata nilipojaribu kushusha mkono wangu katika maungo yake ya siri, niligundua kwamba Mwanaidi alikuwa tayari kabisa kuliwa. Mungu wangu, nifanyaje sasa kumkwepa huyo binti hapa? Nilijisemea peleke moyoni na huku nilikuwa nazishusha pumzi juu juu wakati Mwanaidi akiwa bize tu kuichezea shingo yangu kwa kutumia mikono yake. Mwanaidi bado hakuacha kabisa utundu wake. Utundu aliokuwa ananionyesha muda huo kwa hakika hakuwahi kabisa kunionyesha tangu nimjue. Aliendelea tu kucheza na mwili wangu na huku yeye mwenyewe pia alikuwa anazitoa pumzi kwa pupa ambazo hizi zilionyesha ni wazi kabisa alikuwa taabani. Nami nilianza kujisikia tofauti kabisa katika mwili wangu. Ni wazi kabisa kwamba hisia zilikuwa zimenikaba, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza ni kwamba wakati nikiwa nazipokea hisia zile, ni kama vile nilikuwa naona kama dudu ilikuwa inasimama, hisia kwamba huenda jinsia yangu imerejea zikaanza kunibeba. Nikaachia tabasamu hafifu lililokuwa na kubeba matumaini. Ndipo sasa nilipoupeleka mkono wangu kwenye sehemu ya mbele ya suruali yangu tayari kwa kujikagua kwa juu, sikupata picha yote ya kilichomo ndani. Ndio nikauzamisha mkono huo kwa ndani kabisa. Nadhani Mwanaidi alihisi nilikuwa namtolea dudu kwa ajili ya kumshughulikia, maana nilimwona alikuwa anafunua upande wa kanga ambao alikuwa amejitanda na kisha akaiondoa nguo yake ya ndani. Lakini nguvu zote zikaniisha mara baada ya kukuta bado nilikuwa na jinsia ile ile ngeni kabisa, na tena ilikuwa imelowana kabisa kama ilivyolowana ile ya Mwanaidi kwa wakati ule. Nikamsukuma nyuma Mwanaidi ambaye alikuwa tayari ameshaiondoa kufuli yake kwenye mwili wake. Jamani Diki, usinifanyie hivyo mwenzako, alilalamika vile Mwanaidi. Mara ghafla mlio wa simu ukaanza kusikika ukiita kutoka chumbani humo. Haukuwa mlio wa simu yangu mimi, ilikuwa ni simu ya Mwanaidi. Niligundua hilo mara baada ya kumwona Mwanaidi alikuwa anachukua simu hiyo ambayo alikuwa ameitupia pale kitandani. Alinitupia macho kwa mshangao kabla ya kuzungumza kwa staili ile ile ya kudong'ona. Ni mume wangu huyo. Mumeo? Shh, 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 shh. Alizungumza pale na huku alikuwa ananiwekea kidole mdomoni mwake akiwa anamaanisha ninyamaze. Alipokea simu ile na kisha kuisogeza karibia na sikio lake. Halo? Niko nyumbani. Ni kweli kabisa mume wangu, niko nyumbani. Uko nyumbani? Basi nakuja sasa hivi. Nilikuwa kwa jirani tu hapa mume wangu jamani, nakuja. Basi mume wangu nakuja huko huko. Akaishusha simu ile na kisha kuikata. Bila shaka alikuwa anafokewa muda ule. Diki aliita vile mara baada ya kuinuka na kufuli lake pale sakafuni. Nilibaki kimya tu nikiwa namtazama wakati akiwa anahangaika kuingiza miguu yake kwenye kufuli hilo. Punde alikuwa ameshairudisha kufuli mahali pake tayari. Akanisogelea na kisha kunibusu shavuni na kisha akaninong'oneza sikioni. Naomba usifunge mlango basi nitakuja usiku. Alizungumza pale Mwanaidi na kisha huyo akaufungua mlango na kisha kuelekea nje. Nikazipiga hatua kumfuata nyuma yake. Alipita sebuleni na kuelekea mlango. Jamaa pale sebuleni alikuwa ameshapitwa na usingizi sambamba na kukoroma juu kabisa. Nami nilipita sebuleni hapo na kuelekea kule ambako alikuwepo Mwanaidi. Niliufungua mlango. Mwanaidi kabla ya kuondoka sasa akaniachia busu jingine tena shavuni. Aliacha tabasamu na kisha alitoka nje. Wakati nikiwa tayari kwa kufunga mlango sasa, nilipokea mguno kutoka kwa Mwanaidi mithili ya yule aliyekuwa ameona kitu cha kuogopesha hivi. Shauku ya kutaka kufahamu ni kitu gani ambacho kimemfanya atoe mguno huo ikanijia. Nikatoka ndani humo na kisha kuchungulia pale barazani. Nilipokea mshtuko ule ulionifanya nigande nikiatoa macho yangu kwa nguvu kutazama pale barazani. Nikazitoa pumzi juu juu na huku nilikuwa nimeendelea tu kuganda pale pale mlangoni. Vipi kijana wangu, mzima? Mzee Nchunjugu ambaye ndiye macho yangu yalikuwa akimwona mbele yangu alizungumza pale na huku alikuwa ananyanyuka kibarazani pale na huku alikuwa anapangusa pangusa makalio yake yaliyo ndani ya msuli wake kwa kutumia mkono wake wa kuume. Nilipata kigugumizi kujibu, hali iliyonipelekea nibaki kimya kabisa. Nilimuona Mwanaidi alikuwa amesimama muda wote akiwa anajiumauma mwenyewe bila kujua ni kipi azungumze, wakati mumewe Bwana Nchunjugo alikuwa amelijenga tu tabasamu pana usoni mwake. Twende mke wangu, alizungumza pale Bwana Nchunjugo na huku alikuwa anampatia mkono mkewe Mwanaidi. Mwanaidi huku akiwa na woga kaupeleka mkono wake kwa mzee Nchunjugo.
Mzee Nchunjugu akaukamatia mkono ule kwa mkewe na kuanza kuzipiga hatua kuondoka naye. Niliziachia pumzi kwa nguvu na huku nisielewe kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea ni kweli ama ni kwamba nilikuwa katika ndoto muda ule. Niligeuka tayari kwa kurejea ndani, lakini kabla sijazama ndani kabisa nilisimama. Fikra za kwamba huenda Mwanaidi pamoja na Mzee Nchunjugu wameshirikiana katika kubadilisha jinsia zangu zikanivaa kichwani mwangu, lakini baadaye nilijikuta nilikuwa napinga na fikra hizo. Ilikuwa ni mara baada ya kukumbuka kwamba Mwanaidi mbona naye wakati huko ndani alikuwa anahitaji dudu. Sasa kama alikuwa ameshirikiana na huyo mumewe kuliondoa jinsia yangu, ni vipi tena hitaji dudu wakati anajua kwamba sina? Basi huyo mzee ndio atakuwa ameniroga mimi huyo. Ni vipi sasa afurahie mkewe kutoka chumbani kwa mwanaume mwingine, ili hali amemshuhudia kabisa kwa macho yake mwenyewe? Kuna namna kabisa hapa sio bure. Ni wazi kabisa ndiye aliyenibadilisha jinsia yangu, na anafahamu kabisa kwamba sina uwezo wa kumfanya chochote mkewe Mwanaidi, na ndio maana hata alipomwona anatoka kwangu amefurahia tu. Nilikuwa najiwazia vile, na huku hisia za kulia zilikuwa zinanisakata kwenye koromeo. Nikazama ndani na kisha kulivuta geti kwa fujo na kisha nikaubamiza mlango kwa ndani yake. Nilipogeuka nyuma tayari kwa kuelekea chumbani, nilimwona huyu jamaa alikuwa ameamka na huko macho yake alikuwa ameyatoa pima kweli kweli. Bila shaka kelele za kubamiza kwa mlango ndizo ambazo zilikuwa zimemshtua. Vipi kaka? Nilizungumza vile na huko nilikuwa namuendea tu. Ah, kuna mbu kweli huku kwenu yani? Huku bwana ni balaa kabisa ndugu yangu. Twende basi kalale chumbani huko. Akajinyanyua na kisha kusimama, tukaongozana wote kuingia huko chumbani. Nilimkaribisha jamaa kitandani na kisha kupanda kitandani hapo pia. Mimi nilibaki nimeketi kitandani na miguu yangu ilikuwa sakafuni mara baada ya kumshushia neti. Njaa nilikuwa naisikia kisawasawa ikinitafuna tumbo langu. Wakati nilikuwa nafikiria ni chakula gani niende kukitafuta, nilipokea mlio wa ujumbe wa maandishi kwenye simu yangu ambayo ilikuwa ndani ya mfuko wa suruali yangu niliyokuwa nimeivaa. Nilitoa na kisha kufungua ujumbe ule. Namba ya mtumaji ilikuwa ni ngeni kabisa. Hello kipenzi, za masiku, nimekumisi by Jennifer. Nilibaki nilikuwa nafikiria kwa muda jina la Jennifer ni wapi nilipokutana nalo, lakini hakuna kumbukumbu zozote zilizokuja katika kichwa changu kumkumbuka mtu anaitwa Jennifer. Nikaipotezea tu na kisha kuirejesha simu ile mfukoni, nikajinyanyua na kisha kusimama. Brother Kayemba, niliita pale na huko nilikuwa namtazama huyu jamaa kitandani. Nilikuja kugundua kwamba ni tayari alikuwa ameshapitwa na usingizi muda mrefu. Niliachana naye na kisha kuendelea tu na safari yangu. Nilifika nje nikiwa sasa naendelea na safari kuelekea sehemu ya kujipatia chakula. Ndipo sasa nikaisikia simu yangu ilikuwa inaanza kuita kwa mara nyingine tena. Nilipoitoa nilikutana namba ile iliyokuwa imenitumia meseji kule awali. Nilipokea nambari ile. Halo, jamani mpenzi, mambo? Wewe ni Jennifer wapi wewe? Unataka kusema kwamba umeshanisahau mara hii jamani? Ndio maana nakuuliza wewe ni Jennifer wa wapi? Makubwa. Lakini sishangai maana mwanaume muhilisamu kama wewe uliokamilika sekta zote hauwezi kukosa akina Jennifer wengi wengi. Anyway, mimi ni Jennifer rafiki yake na Mama Feti. Hapo sasa niliweza kumkumbuka vizuri, na kumbe alikuwa ni yule binti tuliyokutana kwenye kigoma cha Uruguay siku zile za usiku zile. Ehe, niambie, ndio umekuwa kimya kama hivyo mpenzi wangu jamani? Hebu Jennifer sikiliza sawa. Niko na mambo mengi ya kufanya usiku sawa. Bora ungeingia moja kwa moja kwenye pointi bila kupoteza muda, hapo ingekuwa unaokoa muda. Wanaume mkijua kwamba mnajua basi mnaringa wenyewe kweli kweli. Haya bwana, lengo langu la kukupigia ilikuwa ni kukuambia tu nimemisi show yako. Nikasonya tu kabla ya kukata simu. Hata alipopiga tena kwa mara nyingine tena nilikuwa nikikata tu simu yake. Nilipoona kwamba usumbufu unazidi, nikamtwanga tofali tu na akaugulia mbele huko kama mwenzie Asia. Niliendelea tu na safari ya kuelekea kutafuta chakula. Nilifanikiwa kula chips kibandani na mara baada ya kumaliza nikarejea tena nyumbani. Nikajitupa kitandani na kulala mara baada ya kufunga milango. Nililala bila kuoga kabisa siku hiyo, kitu ambacho hakikuwa kawaida yangu kabisa. Kikawaida ilikuwa ni kwamba ni ngumu sana kwangu kupata usingizi endapo nitaamua kulala bila kuoga. Lakini siku hiyo usingizi ulinipita kabisa, tena kiwepesi mno. Jamaa najua kabisa kwamba ana jinsia ya kike alafu aogi. Ngoja tusubiri shombo hiyo, maana mwanamke usipooga Ndoto za kuingiliwa na nyingine za hapa na pale zenye kuogopesha zilinikabili kweli kweli na kufanya kila mara niwe nakurupuka. Hadi nafika saa 10 ya alfajiri Bwana Kiemba alipoamka, nilikuwa nimeshaamka na kulala sio chini ya mara 10. Aliamka na kisha kuondoka zake. Lakini muda huo alipoondoka yeye na mimi sikulala tena. Badala yake nilijiandaa kwa ajili ya safari. Dakika 45 baadaye nilikuwa ndani ya daladala nikiwa naelekea stendi ya mkoa, na huku begi langu lenye nguo nilikuwa nimelipakatia mapajani mwangu tu. Hadi naingia kwenye basi nililokuwa nimekatia tiketi siku iliyopita kwa mujibu wa saa yangu ya mkononi, ilikuwa nasoma saa 11 na dakika 40. Nilikuwa nazisubiria dakika 20 tu mbeleni kwa ajili ya safari. Basi ilipotimia saa 12 na dakika 10 gari ilianza kutoka kituoni. Ilikuwa na takriban siti zake zote zimekaliwa na watu. Hadi tunafika Kibaha mjini maili moja, tayari siti zote zilikuwa zimeshakaliwa na watu. Gari liliendelea na safari kuzikata kilomita 1140 na masaa 19 kutafuta mji wa Sumbawanga. Na japo sikuwa napafahamu kabisa Sumbawanga, lakini kutokana na abiria niliyekuwa nimeketi naye jirani alikuwa ananipatia faida ya hayo yote huko Sumbawanga. Mara baada ya safari ya kuivuka mikoa takriban 4 hivi kama sikosei, hatimaye saa 6 ya usiku basi nililokuwa nimepanda likafanikiwa kuwasili ndani ya mji wa Sumbawanga. Japo kulikuwa na usiku sana, lakini stendi ni stendi tu. Pilikapilika za hapa na pale hazikuisha kabisa kwa watu walioko ndani ya stendi hiyo kuu ya mabasi. Wapo waliokuwa wakiingia na hata wale walikuwa wanatoka pia mara baada ya kuwasili na mabasi mbalimbali. Sikuwa najua utaratibu wowote. Kwa hivyo kanibidi sasa nijisogeze mahali fulani ambapo niliwaona watu wamekalia mabenchi wakiwa wanatengeneza mduara hivi, na kwa mikononi walikuwa na vikombe vidogo hivi. Bila shaka walikuwa na buya kahawa. Nikawafikia watu wale. Wengi walikuwa ni wazee kabisa. Habari za saa hizi jamani? Nilitoa sauti kubwa kuwasalimia. Wote waliitikia na kumaliza kwa kunikaribisha mara baada ya kunigeuzia nyuso zao. Nilitafuta sehemu ambazo kulikuwa na nafasi ya kukaa, na mimi niliketi kuungana na wazee hawa na vijana wachache. Ehe, niambie mjukuu wangu, tangawizi ama kahawa? Babu pekee aliyeketi kwenye kiti cha plastiki aliniuliza vile, na huku alikuwa ananitazama na huku mikono yake alikuwa ameibania katikati ya mapaja yake tu. Nadhani ilikuwa ni njia mwafaka kwake kuifukuza baridi ambayo hii ilikuwa ikipiga kweli kweli. Naomba tangawizi mzee. Akajinyanyua pale ambapo alikuwa ameketi na kuanza kusogelea meza aliyopo katikati, na huku alikuwa amepindisha mgongo, ishara kwamba umri wake ulikuwa umekwenda kweli kweli. Akaifikia hiyo meza na kisha kuchukua kikombe kimoja cha kahawa kati ya vikombe vingi alivyokuwa amevifunikiza kwenye sahani mezani hapo. Akachukua birika la kahawa lililokuwa juu ya meza, alianza kumimina kwenye kile kikombe ambacho alikuwa amekishika kwenye mikono yake, na kisha sasa akarudisha ile birika chini na kuanza kuzipiga hatua kunifuata mimi. Alikuwa na kikombe hicho cha kahawa mkononi mwake. Akanipatia kikombe kile, nikakipokea na kuanza kukipeleka kinywani mwangu. Nilipokishusha na kunyanyua uso wangu mbele, nilishangaa kweli kweli kumwona babu huyo muuza kahawa alikuwa amesimama akiwa ananikodolea macho yake. Nilihisi labda pengine alikuwa anahitaji pesa yake kabisa. Ndipo sasa nikanyosha mguu wangu mmoja na kisha kuingiza mkono mfukoni, nikachomoka na pesa ndogo ndogo ambazo hizi zilikuwa kwenye mfuko wangu. Ni shilingi ngapi babu? Nilimuuliza swali hilo na huko nilikuwa namtazama tu. Babu hakujibu kitu. Badala yake aligeuka na kisha kuanza kuzipiga hatua kurejea pale ambapo alikuwa amenyanyuka awali. Nilibaki nimeduaa tu nikiwa nashangaa jambo hilo. Ndipo sasa jirani yangu niliyeketi naye kwenye benchi akanigusa begani. Niligeuza uso wangu na kisha kumtazama. Alikuwa ni mtu mzima, lakini hakuwa mzee kama babu yule mhudumu wa kahawa. Nilimwona alikuwa anapeleka kikombe cha kahawa kinywani mwake na kuvuta funda moja, na kisha akakiondoa kikombe hicho kinywani mwake na kukishikilia mkononi usawa wa magoti yake. Akanitupia swali na huku alikuwa ananitazama. Wewe ni mgeni hapa? Nikatikisa kichwa kukubali kwamba mimi kweli nilikuwa ni mgeni na huku bado nilikuwa na wasiwasi. Alinyamaza kimya akiwa ananitazama bila kuzungumza jambo lolote. Nilimwona alikuwa ananyanyua tena kile kikombe cha kahawa na kisha kukipachika kwenye mdomo wake. Aliyavuta mafunda kadhaa ya kimiminika hicho chenye ladha ya uchungu kilichopo ndani ya kikombe hicho, na kisha alishusha tena. Unatokea Dar es Salaam eh? Ndio mzee. Nilizungumza vile na huku nilikuwa namtazama kwa uso uliobeba wasiwasi pamoja na udadisi. Unaonekana tu bwana.
Sasa huku kwetu ni matusi makubwa sana kwa mtu aliyekuzidi umri kumuitikia kwa kichwa wakati yeye amekuuliza swali kwa mdomo. Ni matusi makubwa mno, mno yani mno. Niliyatoa macho na huko nilikuwa namtazama. Aliutoa mkono wake wa kuume begani mwangu tu. Alianza kupigisha pigisha begani hapo kama vile alikuwa ananipoza jambo fulani hivi. Lakini usijali kwa sababu ni mgeni, basi utazoea tu. Unaelekea wapi? Mkasi. Akanitazama kidogo kabla ya kuniachia swali. Wewe ni mtumishi wa serikali eh? Ndiyo, kwa nini? Akaacha kicheko na huko alikuwa anakinyanyua kile kikombe kilichokuwa na kahawa na kisha kupeleka tena mdomoni mwake. Akajidondoshia kahawa na safari alimaliza yote iliyobakia kwenye kile kikombe, na kisha aligeuza uso wake na kumtazama huyu babu mhudumu huyu. Wedogo, hebu niongeze kahawa bwana hapa. Alizungumza pale kumwelekezea yule babu na huku akiliachia swali langu bila ya majibu. Bila shaka neno dogo lilikuwa ni lugha ya utani, maana kimuonekana tu babu huyu alionyesha kwamba alikuwa amemwacha mbali kabisa kiumri. Basi yule babu akajisogeza na birika lake la kahawa na kisha akamimina kahawa kwenye kikombe chake. Kabla hajarejea pale ambapo alikuwa ametoka na birika lake la kahawa, yule mwanaume niliyeketi na jirani akaanza kumuongelesha na huku alikuwa anaupigisha pigisha mkono wake begani mwangu ambao bado alikuwa hajautoa. Umemwona sasa wa kukaya mwenzako huyu eh? Alizungumza pale na huku alikuwa ananigeukia mimi. Eti pale Dar es Salaam ni Mzaramo ama ni Mdengereko? Japo si kwa yeyote kati ya makabila hayo aliyokuwa amenitajia, ilibidi tu nichague mmoja ili kuenda na mtelezo wa ganda la ndizi. Mimi ni Mdengereko. Sasa je, umeona sasa eh? Ni ndugu yako kabisa huyu bwana. Umfundishe bwana taratibu za kwetu mshapo mwenzio huyu. Safari hii aliondoa mkono wake begani mwangu. Yule babu muuza kahawa sasa aligandisha uso wake kunitazama kwa muda kabla ya kuniongelesha kwa sauti ya upole. Wewe ni Mdengereko wa wapi? Wa Mohoro, Chumbi, Nyamwage, Kibiti, Mchukwi, Ruaruke ama Mkopoka? Majina hayo yote aliyonitajia yalikuwa ni mageni kabisa kwangu. Da. Yaani mimi nimejikuta tu nimekulia Dar es Salaam hata sijui kwa kweli. Aliganda tu akiwa ananitazama kwa sekunde kadhaa mara baada ya jibu langu hilo, na kisha aligeuza na kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Nilibaki nikiwa nimeganda tu nikiwa namtazama nisielewe kabisa ni kipi ambacho alikuwa Nilibaki nimeganda tu nikiwa namtazama nisielewe ni kipi alichokuwa amekibeba katika moyo wake huyu babu. Nikiwa bado tu nimegandisha uso wangu nikimtazama huyu babu, nilihisi mguso kutoka upande wa yule mtani wa huyu babu. Nilipogeuza uso wangu sasa ndipo nilikutana na uso wa mzee huyu. Basi taratibu za hapa bwana, unakunywa kwanza kahawa, ukimaliza unataka kuondoka ndio unampatia pesa yake. Ndio maana unaona hajachukua pesa yako. Sawa sawa. Ehe, ndio hivyo. Lakini pia hata kama unapotaka kuondoka yeye hayupo pia. Mdogo wangu, msubiri mpaka rejea umpatie pesa yake ndio uondoke. Ukisema unachelewa nenda tu, lakini muda utakaopoteza ni mara 100 kuliko huu ambao ulioshindwa kumsubiria. Alizungumza vile na ukweli na maliza na kicheko. Nilibaki nimeganda tu nikiwa namtazama. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 katika safari yetu ngumu ya kuitafuta jinsia ya huyo bwana Dickson. Mimi naitwa Felix.